Refresh.
Okay, so stepping on refresh story ya kwanza kutoka hapa Tanzania, tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wasanii wa kitambo kweli, na huyu ni maarufu kwa jina la Dabo, ambaye of course amefanya mziki for over 10 years now, ni wa muda kweli. And as we're speaking, ameshaachia EP yake ya Reggae Afro ambayo of course ndo recent sasa hivi, kama haujaisikiliza nenda kaitazame. But swali kubwa la walimwengu, huyu ni msanii ambaye amekuwa kwenye industry kwa miaka 10. Though ikija kwenye upande wa muziki, in reality hatuoni mafanikio yale ambayo msanii ambaye amekuwepo kwenye game for 10 years anapaswa kuwa nayo. Mind you, dada yake ni legendary katika huu muziki wa Bongo Flava, none other than Lady Jaydee, the one and only Commando. Na actually inavyoonekana, pamoja na kwamba Lady Jaydee ni mtu mzito kweli kwenye hii tasnia na ameleta mabadiliko makubwa sana na ni msanii ambaye ana heshima zake, ameiheshimisha industry ya Bongo Flava. Though hatuone akikusupport wewe kama ndugu yake, hata kupost kazi zako on Instagram we don't see.
Mimi nafikiri tu ni ubinafsi labda au pia labda timing au chemistry ya kazi na kwa haipo. Unajua sio lazima mkiwa ndugu muwe mnaelewana kwenye kufanya kazi.
Ukisema ubinafsi unamaanisha nini?
Namaanisha kila mtu anajifikiria yeye mwenyewe. Mimi ni msanii ambaye nimekuja nyuma ya huyo msanii unayemtaja wewe.
Unataka kuniambia dada yako ni mbinafsi?
Sijui, inawezekana ama inawezekana isiwe pia. Nasema mimi nimekuja nyuma. Nani alipaswa kupewa support? Mimi ndo nilipaswa kupewa support zaidi ili kusudi nisogee, lakini nimejisogeza mimi kama mimi. Nashukuru kwa hilo kwa sababu unajua unapochukuliwa ukabebwa huwezi kujua umbali wa safari, si ndio? Hiyo imenijenga mimi kuwa very strong mpaka leo nilivyo. Lakini pia naweza kusema kitu kimoja, sio lazima ndugu yako apende unachokifanya. Na wala sio lazima wewe upende ndugu yako anachokifanya. Tuliwahi kufanya ngoma moja ilifanya vizuri, lakini muunganiko ule kikazi mimi siuone, haupo kwa sababu unajua mapenzi ama yani tuseme hayawagi ya upande mmoja. Sijui unanielewa kwamba mimi ni kusupport tu wewe, lakini wewe support yako kwangu iwe haipo ama ni ndogo kulinganisha na kile ninachokupa. Kwa hiyo unakuwa ni unyonyaji. Mimi naona ndio maana nimejiweka pembeni kidogo. Yaani nafanya mambo yangu kama Dabo, na ningependa watu wanifahamu kama Dabo, sio kama ndugu yake fulani ama mdogo wake na fulani, kwa sababu hiyo imenichelewesha pia. Kuna baadhi ya muda nilikuwa nikienda unasikia yule mdogo wake na fulani, wanashindwa hata kujua jina langu, wanaishia tu kujua yule ni mdogo wake na fulani, wakati mimi natangaza brand yangu pia na biashara yangu. Kwa hiyo nafikiri kuwa hivi mimi kwangu ni sawa tu. Yeah.
Amkutani kutani hata kwenye vikao vya kifamilia?
Vikao vya kifamilia vipo. Na tunakutana kama sasa hivi tuna msiba pia ambapo tunakutana pia, lakini hamna tafrani yoyote. Nafikiri ni issue tu ya kwamba fulani hamsupport fulani na fulani hamsupport fulani, lakini hamna ugomvi au labda kuna tatizo nini, no, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri tu ni ile kwamba kwa sababu mimi najiweza naenda mwenyewe, basi na mwingine anajiweza anaweza kwenda mwenyewe. Iko tu hivyo yani. Automatically ni kwamba yeye anisupport mimi na mimi simsupport yeye.
Tumefikia huko jamani. Lakini hatujaishia hapo. Habari ambayo imetufikia sisi as Refresh ni kwamba sababu kubwa ya wewe na dada yako kukosana ni kwa sababu inasemekana ulikuwa ni mtu ambaye unaingilia sana mahusiano yake yaliyopita, jambo ambalo halikumpendeza yeye na hivyo kupelekea nyie wawili mkatofautiana na kukorofishana hapo katikati. Is this true?
Binafsi mimi situmagi message. Kwa hiyo hiyo nafikiri sio kweli, kwa sababu mtu mzima huwezi kumshauri chochote kwenye, sijawahi kuwa mshauri kwa sababu pia yeye hawezi kunishauri mimi kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo kama kuna taarifa labda ni kwamba kwa sababu watu wameona tu huyu amsupport huyu, wameamua kuformulate kitu chao fulani. Mimi binafsi sina ushauri kwenye masuala ya mtu ana uhusiano na nani na nani. Yaani hata kama angekuwa na uhusiano na mwenda wazimu, mimi kwangu fresh tu, kwa sababu yeye ndo kaamua. Sio vitu ambavyo vinanihusu. Siingiagi sana kwenye hayo kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kuingiliwa kwenye hayo. Kwa hiyo watu hao kwanza wasahihishe huo msemo wao kwa sababu sio kweli. Alafu pia mimi sijawahi kumtafuta mimi muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kuniambia kwamba labda si Message nikituma hapana, toka tumeonana mara mwisho nafikiri mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka jana. Lakini sijawahi kumtafuta. Yeah, kabisa.
Dadako dada fulani hivi komando.
Kwa watu labda, sio kwangu mimi.
Komando kwa watu.
Inawezekana. Mimi namuona kawaida tu.
Posa zinakuja nyumbani mnazipangua.
Kuna wakubwa zaidi yangu wanaweza kujibu hilo kuliko mimi, nashindwa kusema.
Wewe umeoa lakini.
Mimi nimeoa.
Familia yenu mko ngapi na wote mmeoa?
Sasa hivi tuko 7. Tuliooa ni wanne. Alafu pia aliyekuwa ameolewa ni mmoja. Bahati mbaya ndoa haijaendelea. Yeah, mwingine hajaoa. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ana maisha yake.
Jide ndo wa kwanza kwenu.
Wa pili kutoka mwisho na mimi ndo wa mwisho.
Yaani anatoka Jide unakuja wewe.
Yeah.
Ana miaka mingapi Jide?
Ni vibaya kutaja umri wa mtu wakati yeye mwenyewe hajawahi kuutaja kwenye public. Ila tu akimuona amkadirie.
Hujamfollow Instagram?
Sijamfollow.
Kwa nini hujamfollow Instagram?
Sababu si hata yeye hajanifollow pia.
Inaonesha nini hii?
Support for support.
Au ndo ule ubinafsi tunaozungumzia?
Inawezekana.
Yaani ndugu yako hujamfollow? Yaani acha wote wana muziki sawa. Undugu vipi?
Undugu fresh, tunakutana nyumbani kwenye vikao na vitu kama hivyo. Yeah.
Na kama hujamfollow hata status zake uzioni za WhatsApp.
Sasa WhatsApp ni swala la namba. Si ndio? Kwa sababu namba ninayo.
Namba yake usije ukaniambia hauna.
Sasa kwa sababu namba tunazo hapo fresh, lakini Instagram mimi mbona ndugu wengi tu sijawafollow Instagram. Sio tu yeye. Sasa ukiniambia hivyo unakuwa kama vile bana lazima umfollow fulani. Hapana, sio kweli. Kwa sababu una follow kile kitu ambacho uko interested nacho. Sasa kama uko interested nacho una follow nini eh? Yeah, haina haja.
Na kweli haina haja, maana kuna picha siku hizi zinapostiwa hizi. Kimsingi kama ndugu haina haja.
Mimi sijui chochote.
Refresh.